Vijiji kadhaa katika eneo la Kalehe lililoko jimboni Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC viliharibiwa na mafuriko na maporomoko ya udongo mnamo Alhamisi Mei tarehe 4 mwaka 2023 kutokana na mvua kubwa iliyonyesha katika ukanda huu. Maji mengi yalitokea mlimani na kusababisha mafuriko yaliyoua zaidi ya watu 438 na kukumba nyumba, shule, hospitali na mali za wakazi. Nimesafiri kutoka Beni hadi kijiji cha Bushushu na Nyamukubi zinazopatika takribani kilomita 25 kutoka mji wa Kalehe ili kuzungumza na waathirika, na huyu ni mmoja wao.
Hii phénomène ilipitikanaka hapa, ilikuwa ma 18h passé ndio ilianzaka, juu mvula ilianzaka.
Huyu ni Elisha Cedric Mwozi ambaye alipoteza mtoto wake na nyumba, anaishi na familia iliyokubali kumpokea na kumhifadhi. Anasema bado ana uchungu wa tukio hili.
Mvula inakatika, tunasikia yulu fujo mingi kabisa, inaanza shuka sana. Après kushuka tunaona majiwe mutoni, juu mutoni ndio ilikuwa kwa mbele. Après mutoni kukuya, juu mutoni ilikuwa arukia kwa kumanjanja ya nyumba. Après manjanja ndio inashuka chini, inanyangula nyumba, alinabeba na watu wote.
Akizungumzia changamoto anazopitia kwa sasa.
Mimi naishi kwa ndugu yangu, kama kuvala ni bandugu yangu ndio wakanisaidia, kama kukula juu sina pato ya kukula tena, juu vyangu vyote vilikuwa navyo kama franga kama nini zilienda kwa bali tufandulaka ndio valibebaka ufranka wetu tulikuwa nao juu tulikuwa ma activité fulani. Batusaidie, batutafutie makao kwetu tuneziishi.
Elisha Cedric anatoa wito kwa viongozi wa DRC.
Vyangu vye vimepotea. Mi nilikuwa baba wa watoto sita na mwanamke, lakini kwa sasa mtoto wangu mmoja alienda na mai hayapatikana, lakini wengine waliwapata, lakini mimi sikupata wangu. Nikingali na matumaini eske atatokeaka wala hatatokeaka. Pointi ya kwanja ile, kama kunawezi kuwa msaada kunisaidia, wakuye wanitafutie ule mtoto wangu, inawezi kuwa ya maana kwa viongozi biko. Ya pili, mashamba zimeenda. Ya tatu, nyumba imeteremuka na mai. Ya ine, bitu munyumba vimeenda na mai. Hapa sina mbele na nyuma. Naomba msaada wanisaidie.
Delphin Birimbi ambaye ni kiongozi wa muungano ya mashirika ya kiraia ya Kalehe anasema kwamba tukio hilo wanaamini limesababishwa na mabadiliko ya tabianchi.
Unajua, mtaani mwetu Kalehe mabadiliko ya anga imeonekana kwa sababu tangu ionekane kumekuwa ajali nyingi, kumekuwa mafuriko ya maji, kumekuwa udongo imeporomoka.
Nikamuuliza wana mpango gani kama shirika la kiraia kuhakikisha jambo hilo halitokei tena. Anasema.
Sisi kama vile shirika, wanamemba wa shirika za raia, tumejikaza kuhimiza raia wa mtaa wa Kalehe wafanye hiyo tunaita ulindaji wa mazingira, wapande miti kwa mahali fulani fulani ambazo zinastahili kupandiwa miti, waepuke pia kujenga mahali ambapo hakustahili. Na pia tumeendelea kualika serikali kwa kila muda, serikali ijikaze iheshimishe hizo masheria zake ambazo zinaomba watu walinde mazingira, watu wapande miti, na hiyo ndio tunaona kwamba itakuwa suluhisho kwa hiyo shida ya mafuriko ya udongo, ya ukosefu wala ya mazingira kuharibika. Hiyo ndio itasaidia kwa kulinda dunia mzima, kwa sababu unajua hata Kongo inakuwa kati ya mainchi ambazo zinatuma leo dunia mzima inakuwa na mazingira nzuri.
Tangu mvua kubwa ilionyesha katika vijiji vya Bushushu na Nyamukubi, wananchi wengi wameondoka katika maeneo hayo, na hali hiyo imeongeza machungu katika changamoto zao zingine kama uchumi duni. Kutoka Kalehe jimboni Kivu Kusini, mashariki nchini DRC, mimi ni George Musubao, UNNews.